Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufungua maabara ya kisasa katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai. Maabara hiyo itafanikisha uchunguzi wa kisayansi na uhalifu na kufanikisha wahusika kutambuliwa haraka na kushtakiwa. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja ili atupashe mengi kuhusiana na shughuli hiyo ambayo inatarajiwa kuanza wakati wowote kutoka sasa. Hassan, habari ya saa hizi, pengine tunasema inatarajiwa kuanza na labda imeanza, hali iko vipi kwa sasa?
Naam, shukran sana Mwanahamisi, habari ya saizi na habari ya siku nyingi. Nafurahi kusikia sauti yako upande wa pili wa studio na vilevile kabisa kuona kwamba umewasili. Lakini mbali na hayo ni kwamba tunataraji kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa ni mwenye kufika hapa kufungua maabara hii ya kitaifa ya DCI katika makao makuu ya DCI hapa jijini Nairobi, ambapo tutakuwa na hafla hiyo itakayoongozwa na rais na vilevile kabisa waziri wa usalama na washikadau wote katika sekta hii ya usalama. Hii leo wanatarajiwa kuwa hapa, ikiwa ni pamoja na Inspector General wa polisi Hilary Mutyambai na mkurugenzi mkuu wa upelelezi wa jinai Kinoti ambaye ndio mwenyeji kwa siku hii ya leo. Unachoona nyuma yangu ni jengo tu, ni jengo la likiwa limeandikwa Directorate of Criminal Investigation National Forensic Lab. Ni maabara hiyo ya kitaifa ambayo ina vifaa vya kisasa vitakavyosaidia pakubwa katika kukabiliana na uhalifu katika taifa hili na vile vile kabisa katika eneo, ikizingatiwa kwamba ni mojawapo ya maabara za kisasa ambazo ya kipekee iliyoko katika eneo zima la Afrika ya Mashariki na Kati. Kwa hiyo tunataraji kwamba mbali na kusaidia kupambana na uhalifu katika taifa, itakuwa vile vile kabisa inasaidia kupambana na uhalifu katika eneo zima la Afrika Mashariki na Kati. Hivyo ndivyo mambo yalivyo na tunataraji kwamba itakuwa hivyo. Na hapo ndani kuna maabara mbalimbali, maabara 10 ikiwa ni pamoja na maabara ya kemia, ile ya biolojia ya kuangazia masuala kama vile DNA na mambo kama hayo, na vile vile kabisa kuna maabara ya kuangazia stakabadhi mbalimbali ama inajulikana kama document examination, forensic document examination, ambapo watakuwa wanaangazia na kujua iwapo labda kuna stakabadhi ghushi ambazo zimekuwa zenye kuwasilishwa mahali fulani na zikazua kesi, na vile vile kabisa wapo na kitengo kinachojulikana kama ballistics ama uchunguzi wa silaha, ndiposa watakuwa wanatambua kwa haraka sana iwapo kuna bunduki imetumika katika uhalifu, ilitumika vipi, na vile vile kabisa imekuwa vipi, kama bunduki hiyo ndiyo ambayo ilitenda uhalifu huo. Uchunguzi na upelelezi utakuwa unafanyika katika haraka sana katika maabara hii ambayo iko hapa. Kumbuka ni maabara ambayo ilikuwa inafaa iwe ni yenye kujengwa wakati wa utawala wa Rais Moi, na vile vile kabisa ikawa ni yenye kuahirishwa katika utawala wa Rais Kibaki na ikawa ni yenye kufanikishwa katika utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Chini ya Rais Moi iliweza kuwa ni yenye kuhusika katika ile kashfa iliyojulikana kama Anglo Leasing, na fedha ambazo zilihitajika ama zilikuwa zimetengwa kuwa ni zenye kutengeneza maabara ya kisasa zilikuwa zenye kutumika vibaya na kukawa na ubadhirifu, na vile vile kabisa ikawa chini ya utawala wake Rais Kibaki ilikuwa katika ruwaza ya mwaka 2030. Baadhi tu ya miradi ambayo ilikuwa katika ruwaza ya mwaka 2030 ilikuwa mojawapo ni hii, na fedha zile pia ziliweza kutumika vibaya, lakini chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwa ni mwenye kushinikiza kwamba tuwe na jengo kama hili, na jengo hilo likapewa sasa hadhi ya kisasa na itakuwa inatumika. Na vile vile tunaelezwa kwamba maafisa ambao watakuwa wanaendesha shughuli katika jengo hili wamepokea mafunzo tangia jengo hili lilikuwa linaendelea kujengwa. Kwa hiyo wamehitimu vilivyo kukabiliana na masuala ya DNA na vile vile kabisa masuala mengine kama hayo. Tutakuwa tunaingia tunapenyeza penyeza pale ndani tuone jinsi ambavyo uchunguzi huo ama shughuli hizo pale ndani zitakuwa zinaendelea, na nitakuwa narejea kwako hapo baadaye, Mashirima na Mwanahamisi, ili tuweze tu kuchanganulia wananchi ni nini haswa kitakachokuwa kinaendelea na ni kima cha pesa gani ambacho Kimetengenezwa. Tayari tunajua kwamba ni maabara iliyogharimu takriban bilioni kama 4 hivi, na pia vile vile kabisa itahitaji pesa nyingi kuwa ni yenye kuendesha shughuli zake za hapa na pale, ikizingatiwa kwamba yale ambayo yanatumika ama baadhi ya kemikali ambazo zinatumika kufanya vitu kama vile forensic DNA ni za bei ghali sana. Kwa hiyo ni swala ambalo pia itahitaji mtengo mkubwa wa fedha katika bajeti ili yawe ni yenye kuendeleza na vile vile kabisa kutoa mafunzo kwa wapelelezi wa humu nchini na katika mataifa mengine. Tayari tunaarifiwa kwamba kuna wapelelezi kutoka nchini Rwanda ambao wamekuwa wakipokea mafunzo hapa na wamerejea makwao baada ya kuhitimu kuenda kuendeleza tu shughuli zima ya kukabiliana na uhalifu katika mataifa yao. Mashirima na Mwanahamisi.
Naam, shukran Hassan Mugambi hapo akiwa anatueleza mengi kuhusiana na maabara hiyo ya DCI.